Joy Gospel TV, Injili iendelee.
Sisi tusingeweza kupoteza kwa sababu Prison siku zote akicheza mechi na Yanga awe anacheza na Simba siku zote inakuwa ngumu.
Ndo wajerajera.
Hii ndo wajerajera original.
Mmetumia staili gani leo kutoa sare leo?
Ng'ang'ania ng'ang'ana.
Tumetumia staili ya
ng'ang'ania ng'ang'ana hatushuki daraja. Hiyo hiyo ng'ang'ania ng'ang'ana
hatushuki daraja. Bila gwaride. Hilo ndo pira gwaride.
Yeah. Ng'ang'ania ng'ang'ana hatushuki daraja.
Ni nyingi. Sisi tunachosikitika kwamba tumetoa suluhu. Na sisi hatusikitagi kufungwa, yani kwa sababu hatujai kufungwa. Hatujaonja radha ya kufungwa sisi. Si watu tunashinda tu kila siku. Sisi ni washindi. Na lazima katika hata manabii lazima upigwe mawe, wengine walitoka macho, wengine walitoka utumbo, lakini nabii anabaki kuwa nabii. Sisi tunabaki kuwa manabii na tutashinda mechi zinazokuja. Usio na wasiwasi kutoa suluhu leo. Sisi ni mabingwa watarajiwa.
Unanielewa unachoongea?
Niwaambie kwamba mechi ya Namungo ulifunga siku tatu.
Mimi nakwambia hivi, nililala chini siku hizi. Nilisema Namungo wasitushinde, walishinda. Sasa tunarudi kwa Mungu. Wao waende kwa waganga, sisi tunarudi kwa Mungu. Wao waroge, sisi tunarudi kwa Mungu. Kushinda leo nakwambia hivi, nilirelax. Nikasema inatosha. Lakini kwa design hii siri sinyo mpaka na kisha Yanga imechukua ubingwa.
Ambacho kinatakiwa kifanyike hapa uwanjani Mayele. Wachezaji wanaingia kwenye box, nafasi ya kufunga mtu hataki, anampasia Mayele. Ina penalty Juma Shabani Saido ndio wapigaji wa penalty siku zote tunaona. Ili tu kwa vile Mayele anashindana na George Mpole, watu wanachukua mpira tena wanaenda kumpa Mayele. Mechi kitu sijakipenda. Mechi zilizobakia ni mechi 7, pointi 8. Unapofungwa mechi mbili, ukitoa sare mechi tatu tuna nini tena? Kwenye mechi tatu zinabakia mechi 4, ukitoa nyingine. Kwa hiyo unachoangalia ubingwa, mimi mwenyewe nishaanza kuingiwa tumbo joto. Yaani mpaka sasa hivi performance ya timu yangu na matokeo ambayo ninapata, kuna watu wanacheza mechi zetu uwanjani hapa. Kwa hiyo natakiwa tustuke mapema. Mimi mwenyewe sasa hivi kwenye swala la ubingwa tayari tumbo lishaanza kupiga piga. Sasa hivi sielewi. Ndio maana unaona hapa nipotoka uwanjani sielewi, sijui yani kwa nini inakuwa hivi yani.
Ni baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanazungumzia juu ya huu mchezo uliotamatika hivi punde tu, ambapo basi matokeo kama tulivyoona ni Yanga wamekosa kufunga na Tanzania Prison pia hawajapata chochote. Hii ni ligi kuu ambayo inakuwa inaendelea. Nikiripoti kutoka hapa katika dimba la Mkapa, mimi naitwa Helen Chionda wa Joy Gospel TV.
Joy Gospel TV, Injili iendelee.